Tunajiuliza kocha gani ambaye wewe unadhani, na hapa tunaangalia Yanga kwenye profile, unadhani kocha gani ambaye atafaa kuja kuliongoza hili jahazi lenu? Anatajwa Mosimane, nimeona anatajwa Ibenge, na mtu mmoja anaitwa Saidi Vani Msumi, anampenda sana Micho, anasema atakuwa mtu sahihi kwa kikosi cha Yanga.
Mpaka sasa hivi kwanza technical bench la Yanga linajua kwamba kwa timu yetu ambapo sehemu ambapo imefika, wanajua kwamba kocha gani ambaye anafaa kuendeleza ili jahazi, kwa sababu Nabi alikuwa ni mtu ambaye tayari kwamba kashatengeneza Yanga, ameshafika level fulani. Kwa hiyo tunatamani kupata kocha mwenye profile kubwa sana wa kuivusha pale tulipofika kwenda mbele zaidi. Kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda Mosimane. Ya, naona ni eh?
Kibunda kipo?
Sasa hivi kila kitu kinawezekana, kama watu wako site sasa hivi, engineer yuko site, kwa hiyo lolote linawezekana, kwa sababu ni kocha mzuri sana ambaye anapenda mafanikio, na ukiangalia hata profile yake ni kubwa sana.
Kibunda kipo?
Yaani anaweza kufundisha timu yoyote Afrika. Umeona, na kuipa mafanikio, na ni kocha tayari ambaye kashapata mafanikio kwenye hii michuano ambayo tuna struggle sana siku zote kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo tukimpata mtu kama yule, unaona kabisa anaivusha Yanga sehemu ambayo kwamba tutakayoipenda wenyewe na kutokana na wachezaji watakaokuja, kwa sababu unaweza ukaleta kocha mzuri lakini usiwe na wachezaji hao ambao wakakufikisha ile sehemu ambayo unayoitaka. Kwa hiyo aje kocha mzuri na pia walete wachezaji wazuri, kwa sababu hii thank you, thank you ishaanza kututisha sasa.
Inawatisha.
Ishaanza kututisha. Kwa hiyo tunatamani waje wachezaji pia wenye uwezo mkubwa kutokana na kocha atakayekuja.
Ali, kuna hiki kitu ambacho watu wanakiamini kwamba Yanga licha ya kwamba kuwa na wachezaji bora, lakini kuna akili kubwa sana ya Nabi ilikuwa ikitumika.
Naam.
Wewe unaamini kikosi hiki akija kocha yoyote anaweza akafanya mambo kama yale makubwa, au kuna uziada ambao wa Nabi ulikuwepo?
Uziada wa Nabi lazima uwepo kutokana na uelewa wake ya kama mwalimu. Kwa hiyo hata kama atakayekuja atakuwa na yeye na uelewa wake na kutokana na wachezaji ambao atakawatumia na mifumo yake, kwa sababu atakayekuja atakuja kufanya usajili pia, kwa sababu na Nabi pia akafanya usajili kwa wachezaji ambao yeye anahisi kwamba walikuwa wanaenda sawa na mifumo yake. Kwa hiyo hata kocha atakayekuja atasajili wachezaji ambao kwamba wataendana na mifumo yake, kwa sababu ukiachana na hao wachezaji waliokuwepo tunasikia kwamba nani sijui anaenda wapi, nani anaenda wapi, lakini naye atapata nafasi. Na huwa wana nini, wana wachezaji kuna ule uelewa kwamba kuendana na mifumo ya kocha anayoitaka. Kwa hiyo ndio maana kuna nafasi pia ya kusajili. Ameondoka kipindi kizuri na ameondoka kipindi kibaya sana kutokana na watu tulikuwa tunamkubali. Kwa hiyo kocha atakayekuja ataangalia yeye mwenyewe kwamba anaendana vipi na mifumo ya Yanga.
Kwa hiyo unataka Mosimane.
Mosimane bonge la kocha.
Bana, wakati Ali Yanga hapa akiwa anamtaka Pitso Mosimane.